Inaonekana kwenye ukurasa wangu wa Facebook Hassan Mwana Ali with the Blue Tick, nimeandika kwamba tunaingia studioni England na Finland, nikaandika pale over na GG. Wakanishambulia mashabiki wakiniuliza Finland atawafungia nani bao? Uliona shabiki yeyote ama mchezaji akifungia Finland? England huwa inavuja, ilivuja juzi dhidi ya Ugiriki, inavuja tena. England matatu, Finland inapata bao. Msikilizaji, mabao ni 3-1. Finland wanasherekea, Finland wanafurahi, ni kama ilivyotokea mwaka 64.
Ndio. Ndio.
Wanajua wazi kwamba huyu ndiye mshindi wa uchaguzi wa urais nchini Kenya.
I say.
Hii ni filamu ya Hussein na Mariga wameuchukua uongozi wa Kenya.
Ndio.
Kura zimethibitisha kwamba Hussein na Mariga wamechukua.
Ndio.
Zinapigwa Isukuti, zinapigwa Mwomboko, wanaelekea kutangazwa matokeo rasmi.
Ehe. Mdungudo.
Wakifika eneo la kutangaza matokeo, wanamkuta mwenyekiti wa bodi Hesbon Owila hayupo na ni mteja.
Ndio. Ndio. Alishaka kwani alila na lead.
Ollie Watkins, msikilizaji, aliingia golini kwa kishindo, akaitia ile ngome na mlangoni ikampata Declan Rice, mtoto huyo Arteta kwa maana Arsenal. England over inaingia, England inapata goli la tatu, msikilizaji, ugenini. Ile hamari, ghadhabu na mori waliokuwa nayo baada ya kupigwa na Ugiriki inajitokeza uwanjani. Mabao 3 kwa yai dakika 84. Inanikumbusha rafiki yangu mjomba Amope. Huu ni mwaka 87.
Ndio.
Tumetoka naye feri tunakwenda pale Likoni. Tukipita kwenye duka lile la kuuza dawa, akamwona Mariamu.
Ndio.
Na huyu Mariamu alikuwa mpenzi wake na akamwacha.
I say.
Amope akatuliza, huyu Mariamu nitaka nimuoneshe, hajui alichokikosa, ninunue nini kwenye lile duka la kuuza dawa ndio aone uchungu, aone wachungu.
Ndio. Mm.
Akasema oneni, mimi naenda dukani kule kwa Mariamu. Kisha akaingia akanambia nipe mipira ya kondomu. Naye Mariamu akamwambia nikupe ipi? Hii mikubwa au midogo? Akamwambia nipe hii mikubwa. Mariamu akamwambia sawa, hata mkeo jana amechukua hii mikubwa hapa hapa.
Loba.
Mpaka sasa bao ni 1-1.